Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram hatimae_channel, Twitter ni Hatimae Channel, Facebook Hatimae Channel, YouTube channel Hatimae Channel. Mungu akubariki, mshirikishe na mwenzio. Hatimae Channel.
Inawezekana unaweza ukawa umezaliwa katika Ukristo, Kristo, umezaliwa katika nyumba ambayo wanamfahamu kweli Mungu, na mmekuwa mkiomba, mkikutana, lakini ulipoenda katika familia yako ukawa na mji wako, na wewe ukawa unakumbuka kuwa nyumbani mlikuwa mnafanya maombi, na wewe ikifika jioni unaanza kuwaita watoto wako, njoni tuombe, kwa sababu una kumbukumbu ya maisha ambayo umepitia katika familia yenu. Au yawezekana umekuwa umebatizwa, una miaka mingi ndani ya kanisa. Kipindi unabatizwa, Roho wa Mungu alikuwa na wewe, lakini baada ya muda Mungu akakuacha, ukawa na maombi ya mazoea ndani ya familia, ukawa na maombi ya mazoea, yaani ukawa unajiona kama uko sahihi, lakini kumbe Mungu amekuacha katika maombi yako. Kisoma kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 13, sura ya 13 mpaka ya 16, utakutana na kisa cha mtumishi wa Mungu Samson ambaye alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mpaka sura ya 16 utakutana na habari ya mnadhiri wa Mungu Samson ambaye alizaliwa katika imani, kama yawezekana wewe ulivyozaliwa katika imani. Alizaliwa baba na mama wanamjua Mungu. Alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, alikuwa ni mwamuzi ambaye Mungu alimchagua kwa ajili ya kuja kuamua wana wa Israeli katika mikono ya Wafilisti. Katika Waamuzi, ukisoma Waamuzi 13 ule mstari wa 5, unakutana na habari ya Samsoni, malaika kumtokea mama yake na Samsoni, halafu mimba inatungwa ndani ya mama huyu, halafu Samsoni anazaliwa. Ukisoma katika mstari ule wa 24, lakini mstari wa 25 tunakutana na habari za Samsoni ameshakuwa mkubwa. Samsoni ameshajifunza ibada. Samsoni ameshakuwa mkubwa ambaye sasa anajitambua. Samsoni, Roho wa Bwana akaanza kumtoka, akaanza kumwacha. Tumishi, hebu soma kitabu cha Waamuzi 13 ule mstari wa 25.
Nasema
Ndiyo.
Roho ya Bwana ikaanza kumtaharikisha
Roho wa Bwana ikaanza kumtaharakisha
katika
katika mahio, sawa?
Mahane-Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli.
Ndiyo. Asante. Maana yangu ni nini? Unaweza ukajiona uko sahihi katika ibada ambayo unafanya, au unaweza ukawa unajiona bado uko kwenye mstari, lakini Roho wa Bwana akikuacha, Roho wa Bwana akikuacha, utabaki kuwa peke yako. Samsoni aliendelea Kufanya ibada, akaendelea kufanya ibada kama kawaida. Ukisoma Waamuzi 16 ule mstari wa 16, akaendelea kufanya ibada, akaendelea kufanya ibada, akaendelea kufanya ibada. Soma mtumishi mstari wa 16, 16.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Ndio.
Mstari wa 17.
Ndio.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu.
Ndio. Asante, barikiwa msomaji. Samson, kisa hiki tunakifahamu, ninaenda kwa ajili ya kupitia sehemu chache. Samsoni alikuwa kwenye ibada, alikuwa ndo mwenyewe, lakini baada ya kuzidiwa na mke wake Delila, anaanza kutoa siri ile ambayo aliambiwa na Mungu asiitoe. Maisha ya mazoea. Samsoni yawezekana katika kipindi kile ukikutana naye njiani, unaona jinsi nywele zake zilivyo na utukufu, ukiangalia kichwa chake kilivyojaa utukufu, maana tangia azaliwe aliambiwa wembe usipite kichwani mwake, lakini Samsoni anazidiwa. Samsoni anazidiwa. Maisha ya Samsoni ninajaribu kuyafananisha na maisha yetu ya sasa hivi, maisha ambayo yamejaa ndani yake ukawaida, kwa sababu unafanya kila siku ukawaida. Samsoni kabla hajaingia katika dhambi hiyo alikuwa ni mtakatifu wa Bwana. Hata sisi Wasabato wa leo ambao tupo hapa, wakati mwingine tunaingia katika maisha ya Kikristo ya mazoea, ibada ambazo ni za mazoea, kwa sababu niliomba kipindi fulani Mungu akanisikia, nikimuita hata leo atanisikia. Haujui kwamba umeingia katika changamoto ya dhambi, ni lazima utubu kwanza, ndipo Mungu muite. Maisha ya mazoea. Kutana na mtu wa Mungu ambaye yawezekana Sabato ambayo yuko vizuri katika hali ya kiroho, au yawezekana hayuko vizuri katika hali ya kiroho, lakini siku ya Sabato ukimwona alivyo, unasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Kama Samsoni alivyokuwa, nywele zake zilikuwa zimejaa utukufu. Ukimwona, ukikutana naye, unasema huyu ndiye mtumishi wa Mungu. Kuta mama Sabato ambaye siku ya Sabato vaa gauni lake mpaka linagusa mpaka chini, lakini ukianza kumwangalia katika viwango vya kiroho utasema Mungu tusaidie.
Kutana na Mungu wako Hatimae Channel. Hatimae, Hatimae Channel.